Karibu kwenye maonesho ya kimataifa ya biashara maarufu kama Saba Saba hapa jijini Dar es Salaam. Hapa ni sehemu ambapo biashara, elimu, burudani na huduma zinakutana. Vipi, umeshafika au bado una mipango? Taasisi mbalimbali kama polisi, TRA, BRELA na nyingine za serikali na binafsi ziko hapa, si tu kufanya maonesho bali pia kutoa elimu na huduma papo kwa papo. Bidhaa kibao zipo kwa bei ya punguzo, kuanzia mavazi, chakula, urembo, vifaa vya umeme, vyombo vya nyumbani na nyingine chungu nzima. Kama umekuja bila bajeti, usijali, hautatoka kapa. Burudani pia zipo, michezo, maonesho ya wanyama, wasanii kutumbuiza na burudani za watoto. Kila mtu anakula bata kulingana na rika na upendeleo wake. Na usisahau, moja ya kivutio cha kipekee mwaka huu ni hii keki kubwa. Imeshangaza wengi, watu wanaipiga picha mithili ya mtu fulani maarufu. Keki hii ina uzito wa tani 3, lakini upekee wake si keki tu, bali sanaa inayotumika kuelezea maendeleo ya nchi kupitia miradi ya kimkakati, kuanzia SGR, bwawa la umeme, daraja la Tanzanite na hata ikulu mpya Chamwino-Dodoma.
Kikubwa ambacho nimekiona mimi hapa, kuna mabasi ambayo yanatumia umeme. Yaani experience ambayo nimeiona mimi ni hiyo.
Uzoefu wangu wa Sabasaba kwa mwaka huu imekuwa tofauti, yani imekuwa super zaidi ya miaka mingine.
Kama bado hujafika Saba Saba, basi bado hujaonja raha ya mwaka huu. Licha ya Saba Saba kusherekewa tarehe 7 mwezi wa 7, lakini maonesho ya biashara yanaendelea mpaka tarehe 13 mwezi huu. Kwa wewe uliyefika hapa Saba Saba, umejionea nini na nini kimekonga moyo wako?
Asante sana Kalunde Mahimbo na Steven Muli kutoka kwenye uwanja.
Tuambie kwenye uwanja wa maoni.